Kaandika Kiarabu chake kimoja hapa.
Sasa hicho kinoge inatakiwa kiwe mistari miwili.
Vitu vitoe kichwani shehe, alafu vitoe kichwani sio unasoma.
Sasa kwani ameandika nani? Simeandika mimi.
Umeandikiwa na Sheikh Saleh.
Tuko tayari jamani eh?
Ndio.
Bwana tuko sawa? Maulid.
Ndio.
Tuko vizuri eh?
Naam, karibu sana Sheikh Ahmed Ali kwa ajili ya kuzungumza na hadhara. Leo kidogo mambo yanabadilika.
Mambo tofauti leo.
Hapo uko sehemu nyingine na baraza la ulamaa liko nyuma yako hapo
Kabisa. Baraza kubwa, baraza kubwa. Bismillah. Assalamu alaikum. Kwa kuwa haya ni mashindano ya kimataifa, dunia nzima inakuja kushiriki katika mashindano haya, na ndio maana mimi nimekuwa wa kwanza kuzungumza kwa sababu ndio timu bora kwenye mashindano ya kimataifa. Allahu akbar.
Hawajakubishia kwa sababu sio kweli.
Ndio kweli kaka.
Naam.
Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Ashamaliza. Kiarabu kifupi kama nywele zako.
ninayo furaha kubwa. Acha masala Sheikh,
Sasa hiyo si ungeisema tu mpaka uiandike shehe.
tutazungumzia Qur'ani hapa.
Sheikh hajasema kuna kushindana.
Ninayo furaha kubwa hii leo kuwa hapa kwa ajili ya kuja kuchagiza, ya kuja kutoa hamasa na kuja kuzungumzia tukio letu kubwa, tukio letu tukufu, tukio letu bora la mashindano ya Qur'ani tarehe 31 ya mwezi huu wa 8 katika dimba la Benjamin Mkapa. Binafsi ninayo furaha kubwa ya kushiriki moja kwa moja katika jambo hili kwa sababu ni jambo linalompendeza Mwenyezi Mungu. Ni jambo ambalo ndani yake lina kheri nyingi kweli kweli, kwa sababu tunachokwenda kushindania ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni katika miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tarehe 31 tunakwenda kushiriki katika kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Nipo hapa kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza nikiwa kama mtu mwenye ushawishi mkubwa nchini Tanzania.
Umejisikia?
Nilifikiri utabisha.
Ah, umejisikia mwenyewe.
Mtu mwenye ushawishi mkubwa ambaye ninaweza nikazungumza na nikawaomba na nikawahamasisha watu wakafanya jambo, ndio sababu ya kwanza ya kuniweka hapa. Na kwa mantiki hiyo basi nina dhima ya kuwashawishi Watanzania, ya kuwaomba Watanzania na kuwatangazia Watanzania ya kwamba tarehe 31 wanatakiwa ama tunatakiwa wote kwa wingi wetu twende Benjamin Mkapa, twende tukashuhudie mashindano ya Qur'an. Lakini sababu ya pili ambayo imeniweka hapa ni kwa sababu ni Muislamu, na kwa Uislamu wangu huo ninawajibika kutenda mambo mema, na mambo mema ni pamoja na hili la kuwahamasisha na kuwaita Waislamu wenzangu kwa pamoja twende kwenye mashindano ya Qur'ani tukufu. Hili ni tukio la mashindano ama shindano la Qur'an kama ambavyo yametokea mashindano mengine, lakini utofauti wake mkubwa tukio hili ni tukio la shindano la Qur'ani ambalo linawahusu wanawake pekee. Hapo ndio kwenye utofauti mkubwa kati ya shindano hili na mashindano mengine. Na kwa nini shindano la wanawake la Qur'ani liwe na thamani kubwa? Katika dini yetu ya Kiislamu, wanawake wamepewa thamani kubwa kweli kweli. Mwenyezi Mungu amewataja wanawake kama viumbe bora kweli kweli, na ndio maana kuna sura maalum inayohusu wanawake pekee, An-Nisa. Hakuna sura ambayo inahusu wanaume pekee. Niko sawa Sheikh Walid? Kitendo hiki cha kuwa na sura maalum kwa ajili ya wanawake pekee, An-Nisa, ni ishara ya kwamba hawa ni viumbe bora kweli kweli. Na kama ni viumbe bora, na kwa kuwa sisi tunafuata mila za Mwenyezi Mungu, basi hatuna budi kuwaandalia shindano kama hili, waje washindane kusoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu amekwenda mbali zaidi kwenye kumtukuza mwanamke. Ukisoma Qur'ani yote, kiumbe pekee ambaye ametajwa kwa jina lake na jina la baba yake ni mwanamke, Maryam binti Imran. Wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha fanafakhana.
Sallu ala alhabibi Muhammad.
Mwenyezi Mungu ana vipenzi wengi kweli kweli. Mwenyezi Mungu ana maswahiba wengi kweli kweli. Kipenzi chake Rasulillah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakumtaja kwa ila imeanza kuingia.
Ah, bwana.
Anza kunichanganya. Alhamdulillah. Hiyo ndio raha ya Qur'ani sasa. Qur'ani kwa ubora wake ukiifahamu haikutupi na haikufanyi ufe njaa. Nimetia aya moja tu hapa 10,000 imeingia. Sasa basi, mwanamke ni kiumbe bora sana, na ndio maana Mwenyezi Mungu amemtukuza Maryam. Ukiachilia mbali kuna sura maalum ya Maryam, lakini yeye amemtaja kwa majina yake yote mawili, Maryam binti Imran. Walobaki wengine wote masahiba wa Mwenyezi Mungu, wakina Yakubu, wakina Suleiman, wakina Zakaria, amewaita kwa jina lake moja, lakini Maryam kwa utukufu wa mwanamke amemuita kwa majina yake yote mawili. Maana yake ni kwamba mwanamke ni kiumbe bora kweli kweli. Kama mwanamke ni kiumbe bora, basi hatuna budi sisi wenye dhamana, wenye madaraka kuwaandalia shindano hili, waje waoneshe ubora wao, waje washindane kusoma maneno ya Mwenyezi Mungu. Nakumbuka kitabu kinachokwenda kushindaniwa hapa, dhalikal kitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin.
Umeganda.
Ndio, naam.
Niko sawa sawa?
Tayib.
Twajibi.
Ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Dhalikal kitabu la raiba fihi. Na sio tu hakina shaka ndani yake, sasa naanza kuchanganya sasa. Ni hudan lilmuttaqin. Ila nyingine mengi. Mtawafilisi. Vitu mimi ninavyo. Ni mwongozo kwa watu. Kwa hiyo ukiachilia mbali kushindana kusoma Qur'ani, lakini tunausoma muongozo wetu. Tunasoma kitu ambacho kimekuja kuiongoza dunia kwa maana ya Qur'ani. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kwanza tunamhusisha mwanamke moja kwa moja ambaye dini yetu ya Kiislamu inamtambua kama kiumbe bora kweli kweli, lakini tunakwenda kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ndani yake hakina shaka hata kidogo. Kwa hiyo ni jambo bora, ni jambo kubwa ambalo sisi kwanza kama Waislamu tunapaswa kulichangamkia pakubwa mno. Alafu ajabu nyingine ni kwamba hakuna kiingilio. Sasa unaweza ukavuta picha kitabu ambacho kimeshushwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakwenda kuangalia shindano lake pasina kuwa na kiingilio. Maana yake ni kwamba tuna dhima kubwa sisi kama Waislamu kuyaunga mkono mashindano haya, na kuyaunga mkono kwetu ni kwenda kuangalia namna gani watu wanashindania kitabu kitukufu. Lakini tunakwenda kuwaangalia mama zetu, tunakwenda kuangalia watoto wetu wa kike, Tunakwenda kuangalia wadogo zetu wakishindana kusoma kitabu kitakatifu cha dini ya Kiislamu. Kwa hiyo kila Mtanzania ambaye ananisikiliza hivi sasa na kila Muislamu ambaye anatufuatilia hivi sasa atambue ya kwamba ana kila sababu ya kwenda kushuhudia mashindano haya ama kwenda kushuhudia tukio hili. Kama huna sababu ya msingi ya kutokwenda kwenye tukio hili, maana yake unajitengenezea dhima ya kuja kuulizwa siku ya mwisho, wakati watu wanashindana kusoma kitabu changu, wewe ulikuwa wapi tarehe 31 hukuenda Benjamin Mkapa? Jibu ambao watapaswa kumjibu Mungu siku hiyo, nilikwenda nikakuta uwanja umejaa, nikabaki nje ya Benjamin Mkapa. Usimwambie nilikuwa nimelala tarehe 31. Kwa hiyo ndugu zanguni, ni muhimu sana tukazingatia hilo. Ni jambo ambalo kuingia kwake Benjamin Mkapa saa 12 asubuhi tayari hiyo ni ibada. Muda wote utakaokaa mle ndani zaidi ya masaa 5, muda wote huo upo ndani ya ibada. Malaika wako wa upande wa kulia muda wote yuko bize, anakuandikia kwamba unafanya jambo jema. Sasa just imagine ndani ya masaa 6 upo kwenye ibada, ni fadhila kubwa kiasi gani? Kwa hiyo ndugu zanguni, niseme kwa kurudia tena, hili ni jambo bora kuwahi kutokea. Tunapaswa kuwaunga mkono viongozi wetu ambao wameandaa shindano hili. Itakuwa ni huzuni kwao, wanaingia Benjamin Mkapa alafu wanakuta uwanja mweupe, Waislamu hawajaingia uwanjani siku hiyo. Tunawakatisha tamaa siku nyingine kuandaa tukio bora kama hili. Sasa kuwapa nguvu viongozi wetu, kuwafanya waendelee kuandaa shindano hili kwa ubora na ubora. Nchi 12 zinashiriki hivi sasa, lakini tukiendelea kujitokeza na shindano likawa bora na kubwa zaidi, maana yake nchi zitaongezeka na shindano litakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ndugu zanguni, nisisitize kwa kusema ya kwamba tuna wajibu watu wote ambao tutajaaliwa kwenda kuhudhuria tukio hili, kwenda kuiona Qur'ani tukufu ikisomwa kwa madaha, ikisomwa kwa uzuri. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema isomwe kwa nini? Kwa utaratibu. Kwa hiyo ule utaratibu
Hiyo haina Kiarabu chake.
inayo, sitaki kuchukua 10,000 ya mtu.
Kiseme.
Waratili alqur'ana tartira.
Bwana tafadhali umeokota nyingine.
Baba, umekota nyingine.
Ma zimeisha.
Uko vizuri.
Niko sawa sawa kaka. Wewe unaniona hivi juu juu. Mimi nina msikiti. Kwa hiyo ndugu zanguni, twendeni tukaifurahie Qur'ani, twendeni tukaione Qur'ani ikisomwa, twendeni tukawaunge mkono viongozi wetu kwa kuandaa tukio kama hili la Qur'ani. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaanza.